Trace Awards ni miongoni mwa tuzo kubwa zaidi kwa sasa hapa barani Afrika, na waandaaji wa tuzo hizo tayari wamekwisha toa orodha ya wale tunawaita nominees katika tuzo hizo kwenye categories mbalimbali. Na zitafanyika, I mean zitatolewa huko visiwani Zanzibar. Safari hii wamechagua visiwani Zanzibar. As you know, walifanya pale Rwanda, so this time around itafanyika pale The Mora huko visiwani Zanzibar. Itakuwa ni kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2025. Na wamekwisha toa orodha ya nominees kwenye categories mbalimbali. Hapa as you see tuna hizi tunaziita ni global categories. Hapa tunahusisha wasanii ambao wamefanya vizuri kimataifa zaidi, not in sio wale local, na maanisha msanii kuitwa local, sijui watu wanalichukuliaje hili jina, lakini jina la kawaida. Wewe ukiitwa local inamaanisha unafanya vizuri ndani ya nchi yako peke yako. Global artist ni wale wasanii ambao wanafanya vizuri globally, kimataifa. Nadhani watu ambao wanafahamu vizuri lugha ya Kiingereza watakuwa hawashangazwi mtu kuitwa local artist. Haimaanishi haufanyi vizuri. Kuna wasanii wanafanya vizuri sana hapa ndani, mfano Marioo let's say, na wasanii wengine kadha wa kadha wanafanya vizuri hapa ndani, so tunawaita ni local artist. Lakini msanii kama let's say Diamond Platnumz kwenye hizi tuzo ndo naona amewekwa kwenye zile global categories. Kwenye hizi global categories lazima upatikane kwenye hizi global categories kama Song of the Year, Album of the Year, Best Music Video of Africa. Yani hapa ni Africa generally. Alafu kuna hizi categories nyingine zipo kwenye Pan African categories. Hapa pia tunawapata wale global artists. Tukianza na kwenye hizi global categories, mfano Song of the Year, utakuta kuna Active ya kwake Asake na Travis Scott. Huu ni wimbo bora wa mwaka 2024. Then utakuta kuna Benin Boys ya kwake Rema akiwa na Shallipopi. Alafu utakuta kuna ngoma nyingine, then kuna Haya kwake Burna Boy. Hii ni Song of the Year. Then kuna Jump ya kwake Tyla. Lakini utamkuta mwamba mwenyewe, ladies and gentlemen, anaitwa Platnumz Diamond, kupitia ngoma yake ya Komasava pia wameinominate kwenye category ya Song of the Year, wimbo bora wa mwaka. Then kuna Niki ya kwake Tyler CU ilifanya vizuri sana last year. Kuna Love Me Jeje ya kwake Tems, lakini pia kuna Shwalabam Remix. Yeah. Then ukienda hapa kwenye album of the year utakutana na album kama Vibration, utakutana na album kama True to Self ya kwake King Promise, utakutana na album kama Stamina, utakutana na album kama Lungu Boy ya kwake Asake, utakutana na album kama I Told Them ya kwake Burna Boy, Haze ya kwake Rema, na album nyingine kadha wa kadha kama Fountain Baby na album ya kwake Stonebwoy all the way kutoka Ghana, right? Inaitwa Fifth Dimension. Then kwenye global categories hapa pia kuna best music video, video bora ya mwaka. Utakutana na video ya kwake Tufan, utakutana na Commerce ya kwake Ayra Starr, utakutana na video ya kwake Rema, utakutana na video ya kwake Tyla, utakutana na video ya kwake Asake pamoja na Wizkid MMS, na video nyingine kadha wa kadha. Oh my god, huyu ni nani? Zuchu pamoja na Innoss'B. Nani Remix pia imekuwa nominated kwenye category ya best global, I mean best music video in global level. Hongera sana Zuchu. So Nani iko hapo. Lakini pia kuna video ya kwake Innoss'B, kuna video ya Shwalabam pia, kuna Tweto ya kwake Kiss Daniel pamoja na Davido. Hapa pia kuna best dancer, best collaboration. I think tuangalie hapa. Kuna Shwalabam Remix ya ambao Burna Boy ameshirikishwa, lakini pia kuna video nyingine ni ya nani? I mean collaboration nyingine ni ya Rema pamoja na Shallipopi Benin Boys. Lakini pia collab nyingine ambayo iko nominated hapa ni MMS ya kwake Asake pamoja na Wizkid na nyingine nyingi. Kuna best hip hop hapo tumemaliza, tuende kwenye Pan African categories. Kwenye Pan African categories tuanze na best male artist, msanii bora wa kiume wa mwaka barani Afrika. Kwenye msanii bora wa kiume wa mwaka barani Afrika kuna Asake, kuna Burna Boy, kuna Diamond Platnumz, hongera sana. Lakini pia kuna msanii kama Fally Ipupa all the way kutoka DR Congo. Watu wa Congo mko wapi hapa? Kuna Rema kutoka Nigeria.
Kuna Stonebwoy, kuna Wizkid. Okay, Best Female Artist kuna Yemi Alade kutoka Nigeria, kuna Taylor kutoka South Africa, kuna Tems kutoka Nigeria, kuna Jose, kuna Ayra Starr kutoka Nigeria na wengine. Then kuna Best Newcomer, oh my goodness, all the way kutoka all the nyumbani hapa hapa Bongo nchini Tanzania, anaitwa Abigail Chams, kipenzi kipya kabisa cha Harmonize. Kwa naye yupo kwenye Pan African categories, category ya Best Newcomer. Then tunaye Himra, tunaye mwingine nani? Ni Nkosazana Dota kumradhi, kutoka South Africa. Tunaye Queen Madi, tunaye Sabrina, tunaye Shallipopi na wengine wengi. Then kuna Best Producer, Best Live, Best Gospel Artist, hapo tumemaliza. Sasa hapa tunaenda kwenye hizi tunaziita regional categories. Hapa sasa hizi ndo zinahusisha wasanii ambao ni local artists, wasanii wa ndani hapa. Tuanze na Tanzania. Msanii bora wa kiume hapa Tanzania tunaye Alikiba, tunaye Diamond Platnumz, tunaye Harmonize, tunaye Jux, tunaye Marioo, tunaye Mbosso Khan, tunaye Nandy. Hii ndio sasa ni msanii bora kumradhi, sio wa kiume, overall msanii bora wa mwaka hapa nchini Tanzania. So yupo Nandy, yupo Zuchu. Nilimwambia Rayvanny kwamba mwaka jana hakufanya vizuri. Kuna ujumbe mmoja alinitumia kule kwenye ukurasa wangu wa Instagram akinilaumu, akilalamika, lakini nilikuwa namwambia uhalisia. Naona kama hapa msanii bora wa mwaka hapa nchini Tanzania Rayvanny hayupo. Haya, mwaka huu inabidi afanye kazi ya ziada. Rayvanny sio kukosekana kwenye categories kama hii. Then msanii bora wa mwaka East Africa. Hapa sasa ni Afrika ya Mashariki. Tunaye Zuchu kutoka nchini Tanzania, Rophnan, tunaye Nandy, tunaye Marioo, tunaye Joshua Baraka, Harmonize, Platnumz Diamond, halafu yupo Bien kutoka nchini Kenya. West Africa tudili nao sana nao. Yupo Adekunle Gold, Ayra Starr, yupo Chike, yupo Kidi, yupo Say Vibes, yupo Simi, yupo Tems na wengine wengi. South Africa, Uncle Waffles, Tyla ICU, Taylor. Jamani, Tyler ICU na Taylor ni wasanii wawili tofauti. Dem Thuda na wengine wengi. So hizi ni local categories na hapo tumehusisha zaidi hapa nchini Tanzania. Nadhani huu ndo mwisho wa categories. Kumbuka right now East Africa imekuwa favored na tuzo hizo zinatolewa hapa hapa East Africa. Last time ilikuwa Rwanda na palifana sana. As you know, Rwanda wana arena nzuri kabisa ya kufanyia matamasha makubwa kama haya. This time around Trace Awards wamezipeleka visiwani Zanzibar, The Mora. The Mora visiwani Zanzibar ni hoteli kali sana, so I think humo ndani itakuwa ina venue moja nzuri kwa ajili ya kufanyia hiyo event. That's why waandaaji wa tuzo hizo wameamua kuchagua pale The Mora kufanyia event hiyo, na bila shaka, pasina shaka itafana. Inafanyikia hapa hapa Tanzania, alafu wasanii wetu utashangaa washindi tuzo hizo. Hey, hey. Jamani, so kuanzia sasa hivi unaweza kumpigia kura msanii ambaye unampenda kupitia website yao ya Trace Awards. Mpigie kura msanii ambaye unahisi anastahili kushinda au msanii ambaye unampenda, then tukutane tarehe 24 up to tarehe 26 Februari ya mwaka huu 2025 huko visiwani Zanzibar. Mr. MIDDL Middle Simba, na majina yangu. Bye bye till the next time.